Ni mizozo duniani daima na Bwana Mizozo. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate mizozo yetu moja kwa moja inapotoka. Hapa ni mizozo tu, hapa ni makombora tu, hapa ni mabomu tu, hapa ni ngumi na vituko tu, ni mizozo. Tafadhali subscribe. Tunatoa onyo kwa nchi zote duniani, tunatoa onyo kwa nchi za Asia Magharibi, tunatoa onyo kwa majirani zetu wote. Yeyote yule atakayeshirikiana na Israeli kutushambulia, tutamshambulia. Yeyote yule atakayeshirikiana na Israeli kushambulia ardhi ya Irani, tutashambulia ardhi yake. Jiepushe sana na Israeli. Msimruhusu Mwisraeli aweke ndege zake katika ardhi yenu, kuinua ndege hizo kuja kuishambulia Irani. Msiruhusu Marekani kuweka ndege zake za kivita katika ardhi zenu, baadaye ndege hizo ziinuliwe kuja kuishambulia Iran. Tutapiga pale ndege hizo zitakapotokea. Tutasambaratisha sehemu yoyote ile itakayohifadhi ndege hizo. Iran ina uwezo huo. Ni Iran inaweka wazi wazi, ni Iran inasema kwamba yeyote atakayeshirikiana na Israeli naye atapokea jibu kama lile lile watakalolipokea Waisraeli. Inasema kwamba tutatoa jibu madhubuti kwa nchi zitakazokubali kutumiwa kutushambuliwa. Ni spika wa Majlis ya Ushauri wa Kiislamu, yaani bunge la Irani, amesema wazi wazi kwamba Jamhuri ya Kiislamu ya Irani itajibu mapigo dhidi ya nchi ambazo zitaruhusu anga, nchi ambazo zitaruhusu ardhi zao zitumiwe kulishambulia taifa hilo la Iran. Akiwa Beirut, Lebanon, alitembelea Lebanon juzi juzi tu, alikuwa Lebanon, hawakumgusa wa Israel. Anaitwa Muhammad Bagher Ghalibaf. Amesema hayo katika mahojiano na kanali ya televisheni ya Al Mayadeen TV ya Lebanon akiwa nchini Lebanon. Ilikuwa ni siku ya Jumamosi ziarani kule. Alisisitiza kuwa Iran ina mahusiano ya amani na nchi zote za Asia Magharibi, lakini wawe makini sana na Marekani, lakini wawe makini sana na Wazayuni. Amesema tumeshasisitiza mara kadhaa, tumesisitiza mara kadhaa kwamba hatutaki kupanua vita, lakini hakuna shaka yeyote ile kwamba tutatoa jibu kali sana na madhubuti kwa shambulizi lolote lile dhidi ya nchi yetu. Ameeleza bayana, akaweka wazi wazi kwamba Jamhuri ya Kiislamu ya Irani imejiweka tayari kikamilifu kulinda mamlaka yake, kulinda umoja wa ardhi yake na kuwalinda raia wake dhidi ya uvamizi na uchokozi wowote ule utakaofanywa na nchi yeyote ile kwa mujibu wa sheria za kimataifa. Spika wa bunge la Irani ameashiria operesheni ya Ahadi ya Kweli namba 2, operesheni iliyoshuhudia makombora hatari sana ya Irani yakitua Tel Aviv na kuigeuza geuza majivu. Ameweka wazi kwamba Irani ilionyesha Tel Aviv kwamba ina uwezo na ilinyeshea Tel Aviv mvua ya makombora 200. Kumbe walitumia makombora 200, hawakuwahi kutoa taarifa. Leo ndo wanaweka wazi. Hii ndo taarifa sasa imetoka Irani. Operation Ahadi ya Kweli namba 2 walitumia makombora 200 ya balistiki. Ilikuwa ni Oktoba mosi, unakumbuka vizuri sana. Katika operation hiyo, jibu letu lilikuwa la kijeshi, kwani tulilenga tu vituo vya kijeshi, vituo vya kijasusi na vituo vya kiusalama vya Wazayuni, amebainisha spika huyo wa bunge la Iran. Na hapa sasa ndo wana mizozo, mjue kwamba hizi ndizo taarifa wanazotoa wa Iran.
Sio zile taarifa walizotoa wa Magharibi, sio ule uvumi waliotoa Magharibi. Walibainisha kwamba waliweka chumvi, wakaongea uongo kwamba Irani imeshambulia shule, wakadanganya umma kwamba Irani imeshambulia migahawa, wakaisingizia Iran. Iran yenyewe imebainisha kwamba lilikuwa ni pigo la kijeshi. Wao sio kama Wazayuni kupiga raia, wao sio kama Wazayuni kuangamiza shule, wao sio kama Wazayuni kuangamiza hospitali tu. Hapana, Wairani hawafanyi hivyo. Kwa mujibu wa shirika la habari la IRNA, Spika wa Majlisi ya Ushauri wa Kiislamu ya Irani, yaani bunge la Irani, aliondoka Beiruti na kuelekea Geneva, Uswizi. Hiyo ilikuwa ni siku ya Jumamosi ya jana. Alifanya hivyo baada ya kukutana na kufanya mazungumzo na viongozi wa Lebanon. Amebainisha wazi wazi, amesema mkitupiga tunawapiga. Hayo yanatokea wakati kukiwa na tetesi, hayo yanatokea wakati dunia ikiwa haielewi, hayo yanatokea katika nyakati ambazo yes ni Urusi.
Ukanawe.
Urusi ilikuwa inajiuliza, Urusi kama vile ilikuwa inathibitisha, inasema hivi Irani wamefanya jaribio la silaha ya nyuklia? Kama vile walikuwa wanajiuliza na kama vile walikuwa wanatujuza, wanasema Iran imefanya jaribio la silaha ya nyuklia kule chini ya ardhi. Ni mtikisiko hatari sana ulisikika nchini Irani chini ya ardhi. Mtikisiko hatari mno, mtikisiko usiokuwa wa kawaida, mtikisiko ambao haukuweza kuthibitishwa kama lilikuwa ni tetemeko la ardhi. Mtikisiko huo ulishangaza dunia. Wa Magharibi wakawa wanajiuliza kitu gani kinaendelea chini ya ardhi. Ndiko ambako silaha nyingi sana za Irani zinahifadhiwa. Chini ya ardhi ndiko ambako kuna makombora hatari sana ya Irani. Chini ya ardhi katika Irani nzima, nchi nzima ya Irani, silaha zimechimbiwa chini ya ardhi. Kuja kuzifukua ni kazi, kuja kuziangamiza ni kazi, na ndicho kitu wanachoogopa Wazayuni, na ndicho kitu wanachoogopa wa Magharibi. Wanajua hata tukipiga sehemu moja, sehemu nyingine itakuwa tayari kufanya maangamizi. Makombora yatafyatuka, yakisafiri yanasafiri, hayarudi nyuma. Kasi yake ya ajabu sana. Fataha tu spidi yake ilidhihirisha. Unaambiwa kwamba Fataha tu ilirushwa kutoka Irani ikapiga Tel Aviv ndani ya sekunde 400 tu. Si kama Lebanon kwamba watavamia waangamize angamize tu, hapana. Hata Lebanon penyewe inasemekana silaha za chini ya ardhi wanazo Hizbullah. Ndio maana mpaka sasa hivi tunapoongea, mbali na mashambulizi makubwa yaliyofanywa na Israeli dhidi ya vituo vya kuhifadhi silaha vya Hizbullah, lakini Hizbullah bado naibonda Israeli. Hizbullah bado inafyatua makombora kuelekea Israeli, na yanatua na yanapiga kweli kweli. Mkitupiga tunawapiga, mkishirikiana kutupiga tunawapiga.